Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wangu mahali popote ulipo, nataka nikusalimu katika jina la Yesu. Nashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii ambayo ametupa kuingia katika kipindi hiki cha mafundisho hususan kwa ajili ya neno lake. Na leo nimekuja nikakufundishe habari za kujua gharama ya kuwa mwanafunzi wa Yesu. Lakini natamani tuombe mwanzo alafu tuingie katika mafundisho hayo. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa njia ya kipekee masaa haya. Asante kwa sababu ya nafasi hii ambayo umetupa tukajifunze neno lako. Niongoze Jehova, na zaidi ya yote Roho yako Mtakatifu akazidi kuendelekeza na kunifundisha na kunifunulia neno lako kwa ajili Bwana ya yule mtu ambaye umemwandaa mchana wa leo. Pokea sifa na utukufu kwa sababu mwema, na ni kwa jina la Yesu nimeomba na hata kuamini. Amen. Basi nataka nichukue nafasi hii tena nikukaribishe katika kipindi hiki kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu. Na leo nimekuja na ujumbe huu ya kwamba ukajue gharama ya kuwa mwanafunzi wa Yesu. Maandiko yanasema katika kitabu cha Mathayo mlango wa 28:18 mpaka 20 ya kwamba Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Na akasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na zaidi ya yote pia mkawafundishe kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Kwa hivyo Yesu mwenyewe akawaambia wanafunzi wake ya kwamba enendeni ulimwenguni kote mkawafanya mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Lakini siku ya leo nataka nikwambia kwamba huwezi kuwa mwanafunzi wa Yesu kabla ya kulipia gharama. Na gharama ya kwanza, mtazamaji wangu, ambayo nilipie ni ukubali kumpokea Yesu Kristo, maana alisema mimi ndimi njia, kweli na hata na uzima. Lakini Yesu alipokuwa akifundisha kitabu cha Luka 9:23 mpaka 26 anasema kwamba akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Kwa hivyo lazima ujikane nafsi yako, lazima ujiulize maswali. Je, ile njia ambayo ninaiendea, je, yale mambo ambayo ninayafanya, je, yanampendeza huyu Yesu? Ndipo utakapojiuliza utajikana we mwenyewe, ndipo kaweze kuchukua nafasi ya kumfuata huyu Kristo. Na akaendelea kusema mstari wa 24 kwamba kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza. Kwa hivyo ukitaka kuiponya nafsi yako kwa sababu ya ulimwengu huu, kwa sababu ya mambo ya dunia hii, basi nataka nikuhakikishia kwamba utaweza kuipoteza nafsi yako siku za mwisho. Na akasema ya kwamba na mtu atakayeangamiza nafsi yake kwa ajili yangu ndiye atakayesalimisha. Kwa hivyo nataka nikwambie kwamba wakati utakapo amua kumpokea huyu Yesu Kristo na kufata amri zake na kufata njia zake, ukubali kutukanwa na watu, ukubali kutengwa na marafiki, ukubali watu wakuite majina mengi kwa ajili ya Yesu. Nataka nikwambia kwamba wewe ni mtu wa maana na utapokea thawabu siku zile za mwisho. Na maandiko yanaendelea kusema ya kwamba kwa sababu kila atakayenionea haya mimi na maneno yangu, mwana wa Adamu atamwonea haya mtu huyo atakapokuja katika utukufu wake na Baba wa malaika. Kwa hivyo nataka nikwambia kwamba utakapomwonea haya huyu Yesu Kristo, ukiwa bado ungali hai, ukiwa bado una nguvu zako, ukiwa katika hali ya unao uwezo wa kunena habari za huyu Yesu na umuonee haya, maandiko yanasema kwamba kuna siku itafika hata yeye atakuonea haya. Ninamaanisha nini mtazamaji wangu? Ya kwamba ni lazima uchukue jukumu, ni lazima ukajitolee muhanga, ni lazima ukajitoe ni kwa ajili ya kutangaza ufalme wa huyu Yesu. Lazima ujitolee ukaweze kutangaza mambo ya mbinguni. Ni lazima ukajitolee ni kwa ajili ya kusimama katika ukamilifu, katika utakatifu. Maana Yesu Kristo anasema kwamba utakapomwonea haya hapa duniani, hata siku ile atakapokuja katika utukufu wake, hata yeye atakuonea haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo nimekuja nikwambie ya kwamba ukitaka kuwa mwanafunzi wa Yesu, ukitaka kuwa katika njia ile ambayo inampendeza huyu Yesu, lazima ujue gharama zake. Na gharama mojawapo ni ukatae kufungiwa nira pamoja na wasioamini. Ukisoma Wakorinto wa pili mlango wa 6:14 inasema kwamba msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isiyo sawasawa, kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Kwa hivyo lazima utoke katikati ya wale ambao hawamwamini huyu Yesu, usifungwe nira pamoja na wao. Maana kuwa mwanafunzi wa Yesu lazima ujitoe.
Ukajitoe muhanga, ukajitoe kikamilifu kwa ajili ya kumtumikia yeye na pasipo kuzuiliwa na watu. Maana mazingira yanaweza kukufanya ukakosa nafasi nzuri ya kumtumikia huyu Yesu. Marafiki na wanaweza kukufanya ukakosa kumtumikia huyu Yesu, na kwa sababu ni gharama, ni lazima ukajitoe hapo, ndipo ukawe na nafasi nzuri ya kuweza kumtumikia huyu Yesu. Mtazamaji wangu, mahali popote ulipo, nataka nikutie moyo masaa haya ya kwamba ukitaka kuwa mwanafunzi wa Yesu lazima ukajitoe, lazima ukatambue gharama ya kuwa mwanafunzi wake. Hata alipokuwa anawaambia wanafunzi wake alisema, yeyote atakayetaka kunifuata lazima ajikane nafsi yake. Mpendwa mtazamaji wangu, nataka nikwambia kwamba huwezi kuenda pamoja na Kristo kama haujakubali kumpokea. Anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu hatakuja kwa Baba yangu ila kwa njia yangu mimi. Nataka nikwambie ya kwamba hakuna njia nyingine. Njia zote ambazo unaziona ni nzuri hapa duniani zinakupotosha. Njia zote ambazo unaziona ni za kweli hapa duniani zinakupotosha, lakini njia ya kweli na uzima ni Yesu Kristo peke yake, na mtu hawezi kuijua hii njia, mtu hawezi kuifuata hii njia asipoamini. Nataka nikwambie kwamba lazima ukamwamini huyu Yesu, naye atakuongoza kukufikisha kwa Baba. Mahali popote ulipo, nataka tuungane pamoja katika kumwamini huyu Yesu, katika kwenda pamoja na huyu Yesu, maana yeye peke yake ndiye njia ya kutupeleka kwa Baba. Mahali popote ulipo mtazamaji wangu, nataka tuombe pamoja. Endapo umetamani ya kwamba ukamjue huyu Yesu, ya kwamba ukajitoe muhanga, ya kwamba ukawe mwanafunzi wa Yesu, nataka niombe na wewe maombi haya, ili kwamba mahali popote ulipo ukaweze kumpokea huyu Kristo awe Bwana na Mwokozi katika maisha yako. Naomba turudie maneno haya mahali ulipo. Sema: Bwana Yesu, mwana wa Mungu, ninakupenda, nimesikia neno lako na nimeamua leo kukufata wewe kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia leo, futa jina langu katika kitabu cha wenye dhambi na ukaliandike katika kitabu cha wenye haki. Na Baba yangu, kuanzia leo nitakutumikia wewe siku zote za maisha yangu. Katika jina la Yesu ninaomba na hata kuamini. Acha tuombe kwa ajili ya ombi hilo. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya huyu ambaye amesikia neno lako na ametamani kukupokea. Bwana Yesu, mahali popote alipo, wacha neema yako ikamshukie, wacha neema yako Bwana ikawe juu yake katika jina la Yesu. Kuanzia leo Baba yangu, yote ambayo aliyatenda ambayo yalikuwa ni chukizo mbele zako Baba yangu, na amekiri ya kwamba wewe ndio Mwokozi katika maisha yake, ukamsamehe na ukamtakase, na zaidi ya yote Bwana ukaandike majina yake katika kile kitabu cha uzima hadi siku ile ya ufufuo, akaamke pamoja na wale walio na wenye haki katika jina la Yesu. Ninakupenda Yesu, nalibariki jina lako, maana ulisema ya kwamba kondoo mmoja atakapopatikana huko mbinguni ni furaha na shangwe, na ninajua ya kwamba kuna mtu Bwana utakomboa maisha yake kupitia ujumbe huu. Ninakutukuza na libariki jina lako, maana hakuna aliye kama wewe, na ni kwa jina la Yesu ninaomba hata na kuamini. Basi mtazamaji, mahali popote ulipo, nataka nikushukuru sana kwa sababu ya neno hili. Wacha Mungu wa mbinguni aendelee kukutia nguvu, aendelee kunena nawe. Roho wake Mtakatifu ambaye ananena waziwazi, Roho wake Mtakatifu ambaye ni mwalimu wetu, aendelee kukufundisha na aendelee kukuelekeza katika kulielewa zaidi neno lake, ili siku zote ukampendeze yeye machoni pake. Basi nataka nikwambie mafundisho haya na mengine zaidi unaweza kuyapata katika mtandao wangu wa YouTube. Unaweza enda hapo ukatafuta Engineer Cosmas na ukapata hapo. Na utakapopata ujumbe huu, ninakuomba tu kwa rehema zake Mwenyezi Mungu ya kwamba ukaweze kusubscribe, ukaweze kushare, ili jinsi ambavyo unabarikiwa na wengine nao wakabarikiwe katika jina la Yesu. Ninakupenda, ninakuthamini kwa sababu wewe ni mtu wa maana katika ufalme wa Mungu. Basi Mungu akubariki, Mungu akutie nguvu, Mungu aendelee kuwa pamoja na wewe, na usisahau kufuatilia mafundisho haya kila wakati. Ninakupenda na Mungu akubariki. Amen.